Naam, basi barabara kabisa, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe siku ya leo ambayo ni siku ya kihistoria katika taifa la Kenya, hususan kwa wanafunzi wa darasa la 8 ambao wamepokea matokeo yao mapema hii leo. Mie ni Ahmed Darwesh na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Naam, kitambulisho hicho basi kinaashiria kwamba hii siku ya leo imetawaliwa na taarifa kuhusiana na matokeo ya mtihani wa darasa la 8 maarufu KCPE, ambapo waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi mapema hii leo alitoa matokeo ya mtihani wa darasa la 8 wa KCPE bila kutaja mwanafunzi bora zaidi. Akizungumza katika makao makuu ya Baraza Kuu la Mitihani humu nchini, waziri huyo amesema kwamba takriban watahiniwa 1702 walihusika katika visa vya udanganyifu, huku shule 19 zikihusika kote nchini. Vilevile idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani wao wa darasa la 8 imeongezeka katika kipindi cha mwaka huu.
2014 KCPE examination candidates performance has remained comparable to that of last year. So during the year 2014 examination candidates, the candidates attained aggregate scores as follows. I'll not read all of them, just for you to appreciate really. Those who attained between 401 to 450 were 5,584.
Naam, tofauti na ilivyokuwa katika miaka ya hapo awali, matangazo mwaka huu ya mtihani wa darasa la 8 KCPE yalitangazwa tofauti kabisa. Waziri wa elimu Jacob Kaimenyi hakutaja mwanafunzi bora zaidi kote nchini wala shule iliyoongoza katika mtihani huo. Vilevile mabadiliko hayo yamezua hisia mbalimbali, huku baadhi ya wanasiasa na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion wakipinga mabadiliko hayo.
With effect from 2014 national examinations, the ministry has discontinued ranking at national, county, and sub-county levels. We have critically looked at the merits and demerits of ranking. Our schools don't have the same physical resources. That's a fact. The teacher-pupil ratio is not the same in all our schools. There are schools where there's a teacher-pupil ratio of 20 to 1. Others is maybe 60 to 1. Can you compare such schools? Think about it. How about instruction materials? Some schools are well endowed than others, for sure. Some even are using computers. There are some which have electricity, others don't have for the time being. Yet, we say we must compare them. All these, including school management, the impact on the performance of any school.
Na tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na matokeo ya mtihani wa KCPE ni kwamba muungano wa walimu wa KUPPET umeonekana kuunga mkono hatua ya kutotaja shule na wanafunzi waliopita mtihani wa KCPE mwaka huu kwa msingi kwamba hali hii itapunguza idadi ya wanaotumia njia za mkato kuonekana bora kuliko wengine. Kauli hii imetolewa na katibu mkuu wa muungano wa walimu wa shule za upili humu nchini Akelo Misori.
That is a good move because the ranking situation in Kenya has been abused because brokers infiltrated KNEC, they even infiltrated the process of ranking of schools based on marks which were fictitious. So in my view, I think it is good. And the practice also encouraged unscrupulous people to infiltrate the whole process. For us to underscore the significance of education quality and for us to know that this is the quality of the individual which is churned out of our system, we cannot use a one-stop examination result to say that this is the result. And therefore, in my view, I think it is the move in that direction.
Naam, na huku walimu na watahiniwa mtihani wa kitaifa wa KCPE wakiendelea kutafuta matokeo ya mtihani, shule ya msingi ya Moi Kabarak katika kaunti ya Nakuru imemtambua mwanafunzi wake wa kwanza ambaye ni Biwott Goreti Jepngetich akiwa na alama 433.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Odhiambo, wanafunzi 63 walifanya mtihani wa KCPE mwaka huu, akieleza kuwa 21 kati ya hao wamefanikiwa kupata alama zaidi ya 400. Walimu katika shule hiyo walifurahia matokeo hayo kwa wanadai kufanya vyema kuliko mwaka jana. Vilevile wamedai kwamba haikuwa kazi rahisi kupata majibu ya wanafunzi wote, kwani walichukua karibu saa 2 kuweza kufanikisha hatua hiyo kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari inayotumika.
Certainly, it is a better result than last year because we've moved from 378 to 279, which means there's a better result than last year. Our best this year is 433. Goretti Biwott Jepngetich. She has given us that nice result, and we thank God for her.
Na kutoka eneo la Uasin Gishu tunaungana na Masi Kandie ambaye alifaulu kumpata mmoja wa wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE moja kwa moja. Basi kwako Masi Kandie.
Tuko katika kaunti ya Uasin Gishu na msichana aliyebobea amefanya vyema sana, Goreti Biwott. Goreti, tueleze unahisi vipi?
Nimefurahi sana. Alafu namshukuru Mungu kwa kuwa nimepita vizuri. Niko na 433 na nasema nilikuwa natarajia kitu kaa hiyo.
Ulilala vyema kabla kuamkia leo?
Nililala vizuri lakini asubuhi nilikuwa na nimestuka kidogo.
Goreti, katika matokeo ya sasa hakuna kuorodheshwa kwa wanafunzi bora. Unahisi vipi na maoni yako ni yapi kuhusu kutoorodheshwa kwa wanafunzi bora kama kina nyinyi?
Si vyema, nilikuwa nataka at least waorodheshe ndio nijue pali niko na rafiki zangu.
Labda tukimalizana, mama, unahisi vipi msichana wako amefanya vyema sana?
Nashukuru Mungu sana kwa sababu najua hiyo ni kazi yake nzuri amefanya, na pia katika shuleni nashukuru walimu wake kwa sababu najua ni bidii yao. Pia nitamshukuru Goreti kwa sababu najua aliweka bidii sana katika hii matokeo ikuwe bora. Yeah.
Asanteni sana, asanteni kwa muda na pia hongera kwako. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Masi Kandie.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali kwa taarifa za kina na kwa za ufasaha zaidi usikose kujiunga nami hapo mwendo wa saa 1 ambapo nitakueleza mengi kuhusiana na matokeo hayo ya mtihani wa KCPE. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh na kutakia alasiri njema. Kwaheri.